Mambo mengi yanaendelea, acha tuzungumze naye kidogo. Umeonaje kwanza game ya leo kwa wachache tu?
Ni gemu nzuri kwa sababu ilikuwa haina pressure aina yoyote, ili ni kama tamasha. Mimi naamini tumeenjoy kwa sababu tulikuwa kuna kiingilio, lakini tumekuja free. Kila mtu amefurahi, tumepata burudani. Vijana tumewaona baadhi ya wachezaji ambao ni first 11 ya Yanga wakubwa masinia walikuwepo, wakaonekana kwamba game kidogo iko upande mmoja, wakaona wapumzishwe waingie ambao ni level yao. Mwisho wa siku Yanga wamekuwa mabingwa wapya wa Safari Lager Champions. Nafikiri ndo kitu kama hicho.
Kiachana na mambo mengine, mambo yanaendelea mengi sana sasa hivi. Clatous Chota Chama anazungumza kwenda Young Africans, mabingwa wa NBC Premier League. Kwanza nyinyi Simba, nadhani ni muda sasa wa Chama kwenda kujiunga na wananchi na inawaumiza kiasi gani?
Of course ni pressure na huzuni kwa sababu kila mwana Simba ambaye anafahamu mpira na ambaye alikuwa na mapenzi na Chama kuondoka kama kweli itakuwa ni official, kwa sababu sasa hivi bado sio official, itakuwa ni majonzi makubwa kwa sababu tunamjua alikuwa ni mtu wa namna gani, lakini mwisho wa siku yale ni maisha ya mpira. Mchezaji yoyote yale ni maisha yake na mpira ndo kila kitu kwenye maisha yake. Kwa hiyo anapokwenda na maana anakwenda kupata changamoto nyingine ya maisha. Tutaendelea kumkumbuka wanasimba wote ambao sisi tunajua Chama kwa msimu yote mitano ambayo amechezea Simba alikuwa amebeba Simba mabegani mwake, na kila mtu alikuwa ameshuhudia kuibeba Simba kwenda klabu bingwa makundi, kwenda klabu bingwa robo finali na mengineyo, kipindi cha back to back miaka minne yote mfululizo kuwa Simba ni champions, Chama alikuwa ndani yake. Lazima tumheshimu, na pia vile vile kama kweli kiwa hivyo basi tumtakie maisha mema huko anakokwenda.
Watu wanafikiria, wanasema Young Africans ukiangalia Dube, Chama, Pacome, Aziz Ki, mbona kama wanasema goli 10 wanazozitaka wanakwenda kuzifikisha. Nyinyi mnaonaje?
Huo ni upinzani tu, lakini mimi naamini kabisa hakuna klabu yoyote inayoingia uwanjani na kupanga leo tunaenda kumfunga mtu goli 10. Huwa mtu tu anaingia kwenye mfumo ndo anapigwa hizo goli. Lakini sidhani hakuna kocha duniani ambaye anapanga leo Simba na Mtibwa, twende Mtibwa tukamfunge goli 3, tukamfunge Mtibwa goli 5, tukamfunge Mtibwa goli 6. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ila unapoingia na mpinzani yoyote kwenye mechi, ina maana kila game inakuwa ina approach yake. Ina maana timu pinzani itakapoingia kwenye mfumo wa timu pinzani basi inapigwa idadi kubwa ya magoli. Mimi naamini hicho.
Samu, ukiangalia niliona video moja mtandaoni ya Kisugu anasema mchango wa Chama ulikuwa mdogo sana kwa Simba Sport Club msimu uliokwisha.
Mimi ndo maana sipendagi ushabiki wa maandazi kama huo. Usipende mchezaji ya kuondoka kwenye timu yako ukawa kama vile sizihitaji mbichi hizi. Hayo ni maneno sio ya kimpira. Mimi naamini Kisugu kama kweli hiyo klipu imeonekana, basi mimi naamini kabisa kwamba ana mapenzi ambayo sio ya kimpira. Kama kweli ni mtu ambaye wa mpira haipendi timu, sababu mimi Kisugu namwambia kila siku, brother, wewe unaifia Simba sio kwa mapenzi, kwa sababu kama unaifia Simba kwa mapenzi yale ya mpira, lazima ukiri kwamba Clatous Chota Chama ni mchezaji kwa klabu yoyote inamhitaji Chama, si ndivyo? Unapomdhihaki kipindi ametoka Simba, inaonekana kama wewe sio mtu wa mpira. Tukiri hilo kwamba Chama ni mchezaji mzuri, na hata leo kama atabaki Simba ataenda kuwa tu mchezaji bora kwa kikosi cha Simba kama sasa hivi tunavyojua. Bila Chama Simba ilikuwa haiendi. Sijajua tu kwenye msimu huu endapo atasajili nani zaidi ya Chama, tutaona kama kweli Chama ataondoka. Lakini bla zangu Kisugu kwa hapo ameteleza. Mimi naamini tu ana mapenzi na Simba kuliko kupenda mpira kwanza.
Watu wanasema ukiangalia mechi nyingi ambazo mmeshinda za mwisho mwisho hizi, mechi dhidi ya Azam FC Chama hakuwemo, lakini mechi dhidi ya watani Young Africans mliokula goli 5 goli 2 Chama alikuwemo na hakuna impact ambayo anasema alionyesha, ndio maana labda anachelea kusema hivyo.
Ina maana kwamba Chama kukosekana kwenye mechi za mwisho wakati ligi inakwenda kuisha, tayari Simba ilishakata tamaa. Tulishajua si position yetu ni ipi, si ndivyo? Kwa hiyo ina maana kwamba wachezaji wengine wakawa wako chini ya kiwango, saikolojia ya wachezaji wengi wa Simba ilishaondoka, si ndivyo? Na wachezaji wengi wakaona kabisa Simba tunacheza, tunajipambania sisi wenyewe, hatuna msaada. Kwa hiyo baadhi ya viongozi walikuwa hawaleti wachezaji ambao ni sahihi. Mwisho wa siku lazima tukubali Chama ni top top kwa Simba. Kwa hiyo tuangalie msimu unaoanza. Je, viongozi wataenda kurekebisha yale makosa ya kwamba Chama alikuwa ni kila kitu ndani ya Simba, na klabu huwa haitakiwi kufanya kitu kama hicho. Inatakiwa mchezaji awe yuko wako level moja. Mfano mzuri mimi napenda kuiongelea sana Young Africans kwa sababu alikosekana Aucho, alikosekana mtu kama Pacome, si ndivyo? Lakini alikosekana kama fullback mzuri yao yao, lakini timu ikaenda kuperform vizuri tena kwa giant kubwa, giant mkubwa sana katika bara la Afrika, namzungumzia Mamelodi. Kwa hiyo mwisho wa siku klabu kubwa inahitajika kuwa na wachezaji ambao quality zao zote zinalingana ili kwenda kuamua mechi ya aina yoyote ambayo wanakutana nayo mbele. Hicho kitu mimi ndo maana nasema kwamba Chama Hata kama atakapoondoka, mimi nitamshukuru kwa kile alichokifanya Simba. Siwezi kumudhihaki, nitaendelea kumheshimu kwa sababu amebeba Simba zaidi ya miaka 5 mfululizo. Na kila mtu mdau wa mpira, mpenzi wa mpira amefahamu hicho kitu. Sio kitu cha kujificha. Mchezo wa mpira miguu ni mchezo wa wazi. Kila mtu anafahamu kwamba Chama alikuwa nani ndani ya klabu ya Simba Sports Club.